Mheshimiwa Spika, katika kuwasilisha hizi hoja ndani ya Bunge, katika kamati iliyopita ya LAC walizungumza sana suala la ufisadi uliokithiri ndani ya halmashauri ya jiji la Mwanza. Katika kamati tena ya kamati ya TAMISEMI, katika kitabu chao ukurasa wa 8 pia wamelizungumza sana suala la ufisadi wa kutisha kwenye halmashauri ya jiji la Mwanza. Lakini pia hapa nina special audit, ukaguzi maalum uliofanyika katika jiji la Mwanza. Pia wamezungumza sana kuhusu ufisadi mkubwa uliofanyika katika jiji la Mwanza. Sasa Mheshimiwa Spika, ni vizuri naomba sasa nianze kwa usemi maarufu wa Chinua Achebe, mwandishi maarufu aliyewahi kusema kwamba ukitaka kukumbuka au ukitaka kujua umenyeshewa mvua kiasi gani, ukumbuke lile tone la kwanza lilikuanzia wapi. If you want to know how much it has rained on you, you should remember where the first drop got you. Mheshimiwa Spika, kwa nini nasema hivi? Nataka nirudi kwenye Genesis, mwanzo kabisa, chimbuko la ufisadi hili linalozungumzwa hapa la jiji la Mwanza, na sura yake kubwa imekuja kwenye ujenzi wa clinic ambayo ilitengwa almost shilingi milioni 800 ya kujenga clinic, ambayo jengo lililojengwa, Mheshimiwa Spika, hata go down ni bora kuliko hilo jengo lililojengwa. Kuna special audit hapa imetoa hiyo report, kamati ya LAC imetoa hiyo report, lakini pia kamati ya TAMISEMI imezungumzia. Sasa tulianza kunyeshewa mvua wapi? Mheshimiwa Spika, naomba kumbukumbu ikae wazi kwamba mtu wa kwanza aliyekuwa dalali wa kwanza wa kuuza eneo maarufu Mwanza lililokuwa eneo la clinic, halmashauri ilishinikizwa kuuzia BOT. Dalali wa mauzo haya alikuwa ni Mheshimiwa Agrey Mwanri. Ndio katika kila kikao iliyohusisha madiwani wetu wa jiji la Mwanza na watu wa BOT, Agrey Mwanri alikuwa anachukua ndege kila wakati, anaruka kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza, kuja kushiriki kwenye hivi vikao, kuwa dalali kwenye mauzo haya. Sasa naomba kwanza ieleweke, na mimi naoje, nataka kujua Mwanri alikuwa anatumwa na nani kuja kuwa dalali wa mauzo haya. Mheshimiwa Spika, it is true, ni kweli kabisa kwamba eneo la clinic wananchi wote wa Mwanza wanajua pale Makongoro, lile eneo value yake ni kubwa kuliko bilioni 3. Tayari tulikuwa na watu wa Shoprite walio investors waliokuwa tayari kununua lile eneo kwa bilioni 6. Mwanri aliambiwa, na hivi vikao vyote vilikuwa vinafanyika mimi mbunge nikiwa ndani ya bunge. Jibu alilotoa alisema kwamba haya sio mauzo ya kibiashara, ni mauzo ya serikali na serikali, sio kutafuta faida. Sasa mimi nauliza na naomba mjue, huu ufisadi wa mabilioni kadhaa ikiwemo na ujenzi wa clinic Mwanza, nataka record ziwe clear. Tulianza kunyeshewa mvua wapi? That is where it started raining on us. Mwanri alipoamua kuwa wakala wa BOT kwenye manunuzi wa kiwanja kile, na sijui nani alikuwa anamtuma. Mheshimiwa Spika, baada ya mauzo haya kufanyika, madiwani wa Mwanza pamoja na mbunge mimi, sisi sio wajumbe wa tender board. It should be very clear. Mheshimiwa Spika, kuna mtu nchi hii anaitwa Wilson Kabwe aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Mwanza. Kipindi hichi katika mwaka wa fedha kuanzia 2010-11, 2011-12, hata kipindi CAG wamekuja, kipindi ambacho hii special audit sasa inafanyika katika huo mwaka. Mauzo haya yalivyofanyika, huyu Kabwe na timu yake ya halmashauri, hawa watu ndio waliokaa wakamtafuta mkandarasi, wakaingia naye kwenye mkataba, tukaletewa picha ya jengo kubwa ambalo ni tofauti na jengo la clinic actual iliyojengwa pale. Mheshimiwa Spika, special audit imefanyika, wote wamesema kamati hizi zote kwamba jengo la clinic lililojengwa Mwanza haiendani na thamani halisi ya fedha iliyofanyika. Haipo, yani sio wamejenga choo, sio clinic. Mheshimiwa Spika, sasa ukiangalia ripoti ya CAG ametoa recommendation kabisa, anasema huyu Kabwe achukuliwe hatua za kinidhamu. Madudu ya Kabwe ni mengi aliyofanya Mwanza.
Ukisoma hii audit, special audit report, Mheshimiwa Spika, yamejaa ujinga mtupu, madudu mtupu, uwizi mtupu aliyofanya Bwana Kabwe. Lakini cha ajabu, huyu Kabwe, same Kabwe amekuwa promoted, leo ndio mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Pamoja na kwamba CAG ametoa report kwamba huyu mtu achukuliwe hatua. Watu wote aliofanya nao kazi Mwanza wote wamekuwa promoted. Aliyekuwa mkuu wa manunuzi Bwana Tito bado yuko Mwanza, leo ndio mkuu wa procurement. Walioingia kwenye contract chafu wa kujenga kliniki isiyo na tija ambao mpaka leo haiwezi kafanya kazi kwa sababu iko chini ya thamani na chini ya kiwango. Hawa watu wapo, wametumia bilioni mabilioni fedha zetu kujenga vitu ambavyo haviwezi kutumika. Kabwe yupo, is living large. Tito huyu yupo, ndio bado mkuu pale wa procurement. Yupo mwingine anaitwa Bwana Wanga aliyekuwa mwanasheria wa jiji kipindi hicho, aliyeingia kwenye mikataba hii na hao wakandarasi, na yeye yupo leo amerudishwa tena Mwanza kwenda kuwa mkurugenzi Ilemela. We are living in a country where we are glorifying thieves. Hawa watu wapo na wanajulikana. Na
Mheshimiwa, kwa sababu wewe ni diwani na wewe iliponyeshewa mvua ulikuwepo.
Mheshimiwa Spika, nimetoa background, nimesema kipindi mkataba huu wote unafanyika, vikao vyote Mwanri was flying to Dar es Salaam when I was in the parliament. Hakuna kikao hata kimoja kilichofanywa kipindi tukiwa kuu kama wabunge, na hata Mheshimiwa Kiwia tulikuwa naye. Na Mwanri alitumwa, alisema alitumwa kwa niaba ya serikali kwenda kusimamia mauzo. I just want to know, ni serikali kwenye serikali nani aliyemtuma kwenda kusimamia mauzo ya bilioni 3 wakati sisi tulikuwa na investors ambao walikuwa tayari kutupa shilingi bilioni 6? This is what I'm talking about. Mheshimiwa Spika, huyu Bwana Kabwe naye msema, ukisoma hii special audit report iliyotolewa na CAG ambayo serikali mpaka leo hizi ikachukua hatua katika jiji la Mwanza, sio tatizo la clinic tu. Ukisoma ripoti ya LAC kuna miradi ya maji hewa maeneo ya Nyashana imekuwa reported. Kuna risiti zimewekwa humu, risiti walizokuwa wanatumia kukusanya mapato, risiti hewa. Ukisoma hii ripoti ya CAG, Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu mtu anaitwa Kabwe ameisababishia serikali hasara ya fedha zinazofika bilioni 15. Ukisoma hii special audit report, na huyu mtu yupo. Kabwe ndiye aliyetusababishia hasara na mgogoro wa wananchi kwenye viwanja vinaitwa vya Bugarika. Akachukua pesa za NSSF zaidi ya bilioni kwamba anaenda kulipa fidia. Hawakulipa fidia, wakaenda kujenga hoteli maeneo ya Luchelele Mwanza. Huyu mtu bado yupo. Badala ya kuchukuliwa hatua angekuwa gerezani. Huyu mtu ndio leo pia bado ni mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, nakumbuka speech ya PLO Lumumba. Speech yake moja alisema, if Mwalimu were to wake up today. Na mimi nashangaa, if Mwalimu were to wake up today, what kind of Tanzania would he be confronted with?